Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala subhanahu azza wa jalla fi ayatin ukhra: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ahibati fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal faqad faza almuttaqun. Enyi ndugu zangu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika yule atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndiye aliyefanikiwa fi dunya wal akhirah, katika maisha haya ya duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yawm takmila li khutbatina al-madi. Leo insha Allah tutamalizia khutba yetu tuliyoianza wiki iliyopita an maudhu'i rizq, nayo inabeba maudhui rizq. Wa kama qulna, kama vile tulivyosema katika khutba iliyopita, anna rizq maktub, kuwa riziki ya mja tayari imeandikwa kamili. Wa huwa fi batni ummi, wakati yeye yupo katika tumbo la mama yake, anaandikwa mata yulad wa mata yamut, ataandikiwa lini atakuja katika dunia hii, atazaliwa na lini atafariki, na ni ipi riziki yake, na wala hataondoka yoyote katika mgongo huu wa ardhi isipokuwa kad istawaba rizqahu, isipokuwa itakuwa amepokea riziki yake kamili. Ikiwa riziki bado ipo, hataondoka yoyote wala hatofariki yoyote mpaka kila mmoja akamilishe riziki alizoandikiwa kuzipata. Alyawm sanatakallam an asbabi rizq. Leo tutazungumzia baadhi ya mambo ambayo yanasaidia katika kuongeza riziki na kuitilia baraka na riziki ikawa ya kheri. I'lam awwala, tambua kwanza, anna al-iman wal amalu salih sababun kabirun min asbabi rizq. Tambua kwanza kuwa imani na matendo mema unaoyafanya ni sababu inayoshika namba moja miongoni mwa sababu za mtu kupata riziki iliyokuwa pana ikawa na kheri nyingi ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, na lau kama watu wa mji kama wangemwamini na wangeamini mitume alafu wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh, basi tungewafungulia wao hawa kheri nyingi na riziki iliyokuwa kubwa kutoka mbinguni na ardhini. Katika kila njia ikapatikana riziki, lakini sharti walau anna ahla alqura amanu wattaqau, lau kama wangeamini kweli wakawa na imani katika mioyo yao alafu wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, hapo ndiyo tungewafungulia barakati minas samai wal ardh. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na yoyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu tutamfungulia njia ya kutoka katika kila dhiki aliyokuwa nayo, kila tabu aliyokuwa nayo, kila mashaka aliyokuwa nayo, Allah atamletea ufumbuzi na njia. Lakini shart, wa man yattaqillah, Yoyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku huyu pasipo na kutarajia. Mmoja huyu akaona riziki zinamjia mpaka nje ya mlango wake. Akifanya jambo dogo Allah hulitilia baraka na kheri, malengo yake akayafikia kwa wepesi na usahali, kwa sababu ya takwa Allah, kwa sababu ya kumwogopa kweli Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Min asbabi jalb rizq istighfar Allah ta'ala, miongoni mwa sababu za kuisogeza riziki ikawa na baraka ni kutubu na kuomba maghfira na msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Istighfaran sadiqan kathira, istighfari iliyokuwa ya kweli na iliyokuwa nyingi. Ma nazala bala illa bidhanb wa ma rufi'a illa bitauba, haikuteremka balaa lolote kwa mja yote isipokuwa kwa sababu ya dhambi alilolifanya, wala haitoondolewa balaa lile isipokuwa kwa tauba, akatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nuh alayhi salam aliwaambia watu wake, a'udhu billahi minash shaitani rajim faqultu astaghfiru rabbakum, nikasema kuwaambia watu wangu, istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu mlezi, tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu kana ghafara, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Mtakapoamua kutubu na mkarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkatubu kwa madhambi mliyoyafanya, yursili samaa alaikum midrar, matokeo yake ni nini? Tija yake ni ipi? Yursili samaa alaikum midrara, kwanza Allah subhanahu wa ta'ala atawateremshieni mvua iliyokuwa nyingi ya mfululizo. Wayumdidkum biamwali wa banin, alafu Allah atawaongezeeni watoto na mali. Wayaj'al lakum jannat, alafu atawajalieni nyinyi mabustani yaliyokuwa na matunda na nafaka, kila aina ya nafaka na matunda. Wayaj'al lakum anhara, alafu atawajalieni nyinyi mito inayotoa maji mengi, mkanyweshea mashamba yenu kwa mito hiyo. Neema zote hizi, lakini la kwanza, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, tubuni na ombeni msamaha kwa Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo yatafatia hayo yanayofatia miongoni mwa kheri na riziki iliyokuwa kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min asbabi jalbi rizq, miongoni mwa sababu za mtu kujiongezea riziki yake na ikawa na baraka na kheri nyingi ndani yake, ambao wengi wetu kwa zama zetu tumelipuuzia jambo hili. Silatul arham, kuunganisha udugu. Ndugu zako ukawa huwakati unaishi nao, uko nao, wawasaidia pale wanapohitaji msaada, unawainua pale wanapoanguka, ukawasapoti kwa hali na mali, ukawa nao katika dhiki zao na furaha zao na sherehe zao na huzuni zao na misiba yao, ukawa nao bega kwa bega, ndugu zako, damu yako. Silatul arham. Wallahi thumma wallah, hakuwa mmoja na riziki iliyokuwa pana na Allah akamfungulia isipokuwa alishikamana na ndugu yake. Allah fi auni al-abd madama al-abdu fi auni akhihi, Allah atamsaidia mja ili mradi yule mja akawa yuko pamoja na ndugu yake. Katika hadithi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi, yoyote yule ambaye atapenda riziki yake ikunjuliwe, kwa maana riziki iwe kubwa, wa an yunsa lahu fi athari, Na alafu akapenda awe na umri uliokuwa wa kheri, uliokuwa mrefu. Afanye nini mtu atakayependa mambo haya mawili? Falyasil rahima, basi aunganishe ndugu zake, asiwakate ndugu zake akajiweka mbali nao, awasaidie pale anapojua wana shida na matatizo. Wataka ukunjuliwe katika riziki yako, faltasil rahima, basi unganisha ndugu zako, usiwatenge. Miongoni mwa sababu za riziki kuwa kubwa na Allah akakutilia baraka katika riziki yako, atabkir fi talab rizq, ukaitafuta riziki yako mapema. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, na dua kaiomba, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ya Rabbi, wabariki miongoni mwa umma wangu wale wanazitafuta riziki zao mapema. Asubuhi mapema ukaanza shughuli zako. Una ofisi yako saa moja, 1:30 tayari ushaifungua. Una duka lako mapema tu ukalifungua. Aliulizwa mmoja wa wanachuoni akasema, ma maana bukuriha? Kwa hadithi hii ya Mtume, dua yake aliyoiomba akasema bukuriha ni muda gani? Akasema baada salati alfajr, baada ya sala ya alfajiri. Atabkir fi talab arrizq. Wewe una shughuli zako anza saa 4 saa 5 asubuhi, dua ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haitokusibu. Una shughuli zako asubuhi nzima, uko nyumbani tu, baada ya dhuhuri ndio waanza tena kuitafuta riziki yako. Basi tambua dua hii haikuhusu wewe, wala baraka aliyoiomba Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haikuhusu wewe wala haitokusibu. Allahumma barik li ummati fi bukuriha, mapema ukaitafuta riziki yako, na usiku mapema ukatulia nyumbani kwako. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Faajab, basi ni ajabu iliyoje mtu anachelewa asubuhi alafu usiku anakaa mpaka saa 6 saa 7 usiku, aenda kinyume kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala asema tuliujalia mchana ndiyo maasha, mtu kutafuta maisha yake na riziki yake. Waja'alna al-laila libasa, na usiku tukaujalia ni wa utulivu. Min asbabi jalbi rizq as-sadaqatu wal infaq, ukawa watu wa sadaqa wawasaidia mafukara na masakini, basi wewe umechukua sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukutilia baraka katika riziki yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Sema, waambia, hakika Mola wangu mlezi anawakunjulia riziki miongoni mwa waja wake anayemtaka, wayaqdiru la, na wengine anawabania riziki zake, yeye ndiye anayeandika hivyo. Huyu akakunjuliwa, huyu akabaniwa riziki yake. Lakini aya haikuishia hapo, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, na ikiwa hutatoa lolote, wama anfaqtum, na ikiwa utatoa, utafanya infaq, utatoa sadaka, utasaidia watu kwa chochote kile unachoweza, fahuwa yukhlifu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mbadala uliokuwa bora. Na mbadala huu sio akhira, fi dunya wal akhira, atakupa mbadala duniani na kesho akhira. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi qudsi anasema, ya ibna adam, ewe mwanadamu, anfiq unfiq alai, toa sadaka, wasaidie watu na mimi nitakupa. Bali kila siku kukipambazuka, Kuna dua ya malaika wanaomba, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Rabbi mpe yule mwenye kutoa, mpe mbadala uliokuwa mzuri. Min asbabi jalbi rizq shukru ni'am, miongoni mwa sababu za riziki yako ikawa na baraka na kheri, ukashukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umechukua kila sababu, umehangaika unavyohangaika, kile unachokipata ukasema alhamdulillah, hii ndio riziki yangu kwa leo. Wallahi, kama riziki ingekuwa yapatikana kwa jitihada, basi wale wenye jitahidi wote wangepata, na wale waliokuwa hawana jitihada wote wangekosa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakuamrisha uchukue sababu. Asije mmoja akanielewa vibaya akasema kumbe hata ukikaa nyumbani unaweza ukapata riziki yako. Lazima uchukue sababu, lakini kuwa na yakini moyoni, kuchukua kwako sababu haina maana utapata riziki kubwa. Kuchukua kwako sababu ni ibada. Kuamka ukaenda kwenye shughuli zako ni ibada. Kupata unachokipata hiyo ni riziki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kaandika kanuni katika dunia hii, mwenye kutafuta atampa na huenda asimpe, lakini yule ambaye hatotafuta kwa hakika hatopewa. Shukuru ni'am, kuwa mwenye shukrani, acha kulalamika, acha kunung'unika. Tangu asubuhi mpaka usiku, angalia kijidro chako una 2000, wasema angalia mambo gani haya, kuna mtu aniroga, kuna mtu anifanyia ushirikina. Washindwa kutambua kuwa hii ni riziki yangu Allah kaniandikia. Wallahi, watu wawili, bidhaa hizo hizo, location hiyo hiyo, huyu apata na yule akosa. Hujawahi kuona? Apata huyu, yule akosa. Arzaqullah, hizo ndio riziki za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa mwenye shukrani, wala usikae ukawahasidi waliopewa. Min asbabi jalbi rizq azawaj min ajli alafaf, miongoni mwa mtu kutafuta riziki pia ni mtu kuoa kwa lengo la kutafuta uchamungu na utulivu. Umar radhiallahu anhu anasema, mimi nastaajabu sana yule ambaye hatafuti utajiri katika ndoa, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema bayana, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, ikiwa watakuwa mafakiri Allah atawatosheleza kwa fadhila zake. Maulama wengine wakasherehesha kwa upana zaidi, wakasema kwa sababu unapomuoa yule binti riziki yake ya hamia kwako badala ya kuwa ilikuwa kwa mzazi wake. Wewe si ndio wamsimamia sasa hivi, wewe ndio umemuoa. Wallahi, kuna mabinti wako majumbani, ukiwaoa wanakuja na riziki zilizokuwa kubwa mno, na wengine wakawaacha wake zao wakafilisika, akasema karogwa, kumbe kaondoka na riziki yake. Na la mwisho, akthiru min ad-du'a, kithirisheni kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal akhdhu bil asbab, lakini dua ikaambatanisha na kazi na jitihada na maarifa, ukajaribu kutumia akili aliyokupa Allah, ukatafuta riziki yako kwa njia zilizokuwa za halali, ukataabika, lakini pamoja hivyo ukamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukatambua riziki yangu haitokwenda kwa mwingine hata siku moja, na riziki ya mwingine haitokuja kwangu hata siku moja. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, Sisi tayari tushagawa baina yao maisha yao na riziki zao, kila mmoja kashaandikiwa lake katika maisha haya ya dunia. Na jikithirishe kuomba dua alizokuwa akiziomba mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma kfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak. Allahumma qdi anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم، وادعوه يستجب لكم إنه هو البر الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا وخليلنا وقدوتنا وإمامنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، enyi ndugu zangu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hunaka umur tudhhibu rizq wal baraka. Kuna baadhi ya mambo kama tulivyozungumzia, kuna mambo yanasogeza riziki na yanatia baraka. Basi tambua kuna mambo mengine yanaifanya riziki kuwa ngumu na ikaondoka baraka katika riziki yako. Tuyafanye tuliyozungumza mwanzo, tujiepushe na haya tunayozungumza sasa hivi. Haya mambo yako mengi sana, lakini yote ukisema tuyachukue kiujumla, yanarejea kwenye asili moja, yanarejea yote kwenye jambo moja, maasiyati llahi subhanahu, kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo sababu ya riziki nyingi zikakosekana baraka ndani yake. Watu wengi wakaishi maisha ya tabu na misukosuko na mabalaa kwa sababu riziki wenyewe waitafuta kwa haramu, na bali ni wenye kumuasi Allah lailan wa nahara, usiku na mchana wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, wadaraba Allahu mathala, na Allah alipigia mfano qaryatan kanat amina mutmainna, mji ambao ulikuwa na utulivu na usalama na amani. Usalama hauna wasiwasi wa kuvamiwa na maadui, amani na utulivu ya riziki zao na maisha yao yalikuwa mazuri. Yatiha rizquha raghadan min kulli makan, riziki inakuja kwa wepesi na usahali kila njia na kila sehemu. Mji huu ulikuwa una riziki, watu wake wako kwenye neema iliyokuwa kubwa. Kosa walilolifanya, fakafarat bian'umillah, wakakanusha neema za Allah subhanahu wa ta'ala, wakajawa na kibri, wakawa ni wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa walikuwa na neema nyingi, wakaja kumkanusha na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Faadhaqaha Allahu libasa al-ju' wal khawf, Allah akaamua kuwatesa kwa njaa na hofu. Kwa nini? Bima kanu yasnaun, kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Walikuwa wakimuasi Allah, wakimshirikisha Allah, walikuwa kwenye neema wakamkanusha Allah, Allah akawapa njaa na hofu. Bima kanu yasnaun. Ikiwa itafuta riziki yako, itafute katika halali, na wala usimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Usihadaike na maisha haya duniani, hata kama haramu ukaiona yavutia kiasi gani, Hata kama ukiona haramu ina faida kubwa kiasi gani, kuwa na yakini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuumba ajua lipi lenye madhara na lipi lina faida kwako. Alilokukataza lote hilo lina madhara, na alilokuamrisha lote hilo lina faida na maslahi kwako. Hata kama utaona lile la halali ni gumu na lile la haramu ni jepesi. Usimruhusu sheitani akakuchezea katika riziki. Na katika zama zetu wengi tumechezewa katika riziki. Mtu hajali min halal au min haram, anachokichuma cha halali au haram, ili mradi faida kubwa, maslahi mengi, nitatimiza malengo yangu. Ikiwa Allah kakufungulia riziki yako pana, usifanye kiburi. Tambua si kwa ujanja wako, ni Allah kakuandikia riziki yako. Wasaidie wenye shida, itumie mali yako katika njia ya halali. Ishi na ndugu zako vizuri, wasimamie watu wako nyumbani, watoto wako, kaka zako, ndugu zako, fahum aula, hao ndio wa mwanzo zaidi. Na uwasaidie mafukara na masakini. Na ikiwa Allah qaddara rizqak, ikiwa riziki yako imekuwa finyu, basi kuwa na qanaa, kuwa na subra, ridhika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tambua hiyo ndiyo kheri yako. Lakini jifunze jambo hili pia, riziki sio mali tu, afya uliyokuwa nayo pia ni riziki, mke uliokuwa naye ni riziki, watoto uliokuwa nao ni riziki. Kusitiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa aibu zako watu hawazijui, tambua hiyo ni riziki pia. Mahabbati nas, ukawa huna ugomvi na watu, watu wakupenda wakikuona, tambua hiyo pia ni riziki. Kuwa na jirani mwema ni riziki. Kuwa na marafiki unaofurahi ukikaa nao ni riziki. Kuwa na wazazi wako wawili wako hai bado, hiyo ni riziki. Lakini tambua riziki iliyokuwa kubwa kuliko riziki zote, al-istiqamatu wal-islam wal-iman. Allah akakujalia wewe ni Muislamu, umeingia msikitini, wallahi hiyo ndiyo riziki namba moja kuliko riziki zote unazozijua wewe, na hiyo ndiyo neema namba moja. Siku gani ulioamka asubuhi ukasema alhamdulillahi ala ni'mati lislam? Wakumbuka lini ulimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Tukipata mali tunaweza ikawa rahisi kumshukuru, eh? Alhamdulillah nimepata faida nzuri, alhamdulillah nimepata watoto, alhamdulillah nimeenda kupima sina maradhi. Lakini kuna siku uliosema alhamdulillah mimi ni Muislamu. Nani aliyesema alhamdulillah ala ni'mati lislam? Hii siyo neema, hii siyo riziki. Na mwisho ya yote hakuna aliyepewa riziki zote. Huenda Allah asikupe mali wewe, akampa ndugu yako mali nyingi, lakini asipewe watoto, ukapewa wewe watoto. Aweza akapewa mali akapewa na watoto, na wewe usipewe mali lakini ukapewa watoto. Lakini wallahi hujui ana maradhi mangapi. Kila weekend hospitali kusafishwa, ni figo sijui nini, kila siku ahama nchi hii ama. Al-itminan, kuwa wewe una utulivu kurudi nyumbani kwa mke wako na watoto wako, hiyo ni riziki kubwa. Pamoja na ufukara labda Allah aliyokuandikia, kuna mwenzako na utajiri aliyokuwa nao haisi ladha wala utamu ya chakula wala lolote, akifikiria nyumbani kule ana mwanamke amsokota, amnyima raha, ana watoto hawamsikilizi, wahuni. Usiegeshe fikra yako ukadhania riziki ni mali, bali riziki iliyokuwa ndogo zaidi ndiyo hiyo mali ambayo wewe ulioiweka mbele ya macho yako. Natambua kuwa wewe ni Muislamu, hiyo ni riziki kubwa sana. Sema alhamdulillahi ala ni'mati lislam.
Hadha wa sallu wa sallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaidil ghurri al muhajjalin. Faqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا ورزقا حلالا طيبا واسعا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.